Ruto anaita watu State House kila siku. Kila siku Ruto anaita watu, kila siku Ruto anaita watu. Jana ilikuwa na madaktari. William Samoei Ruto, umesahau tu watu moja tu. Tengeneza siku ya waizi. Ila tena waizi State House. Hii mambo ya kuleta hii wamesema ati mwizi siku yake ni 40. Ruto uko na power. Toa hii 40, waizi wanalia zaidi. Hii si 40 ni kidogo, wanakufa sana. Ite waizi, hii katiba ichange. Siku ya mwizi ikuwe ni 80. Nataka place mzuri ya kupumzika yenye hakuna mambo mingi. Kuja Landos Cafe and Lounge. Landos iko Center. Ni hoteli moja kubwa zaidi. So wanasiasa wenye wana promote, hata mimi pia niko na hoteli hapo kubwa inaitwa Landos Cafe and Lodge. Mkuja hata mimi mnipromote. Services zetu iko poa. Hoteli inafanya 24 hours. Kama unataka luru, alia, kuku, pombe peke yake ndio hatuuzi. Security tight. Parking kubwa. Kama unataka kufanya birthday, hall ni kubwa, tutaongea na wewe nikupe free. Omosi akawa wana, wacha niingie kwa siasa. Vitu zimefanyika mingi na sijaongea. Homa Bay mambo alikuwa ni mingi, na kwa wale watu walipoteza familia yao, wacha tu niseme pole. Pole. Na ilisemekana ati hao walikuwa wanapiga watu ni magoons. Hakuna mtu si goon, kila mtu ni goon. Na ile kitu ilifanyika Homa Bay, baadaye kwanza Raila alifanyaga, Raila kumbe angekufa. Raila angekufa. Juu saa hii ati Jaluo tunapigana, Jaluo anapiga Jaluo mwenzake, hadi unakata Jaluo mwenzako na panga. Wajaluo tumefika wapi? Panga unakaa nayo mtu. Sasa hiyo wakienda campaign huko Mount Kenya wamebeba gas, wamebeba mattress na chakula mpaka ferry wanapeleka huko, na huko hakuna maji. Lakini kwetu Luo Nyanza tupigane. So Uhuru Muigai Kenyatta, pesa yako ilifanya kazi sana. Wengine walikufa, wengine bado wameumia, hawana mkono, lakini kila mtu aliumia. Juu kwa hii mambo ya Homa Bay watu walijipanga, na hata timu Linda Mwananchi walijipanga. Wasikuje kulilia hapa ati Wanga, wasikuje kulilia hapa ati Opondo Kaluma. Opondo Kaluma ni mbaya, ni mbaya sana, hatujakataa, lakini aliongea mbaya, hatujakataa. Lakini kama kuna magoons Homa Bay, serikali inajua. Si serikali, kuna serikali ya Homa Bay. Ingekuwa serikali tuambie kuna magoons Homa Bay mahali fulani fulani, lakini hatujasikia kitu kama hii, kitu kama hiyo. Which means watu walinde mwananchi hao hao tu ndio walienda na nini na magoon. So mimi mwenye naongea sasa hivi, mimi kuna sister yangu mwenye alikuwa hapo, ni mtu wa one term. Alipigwa mbaya zaidi mpaka saa hii baada ya hospitali. Sister yangu pole, lakini toka one term kuja two term utakuwa safe. So vitu zinafanyika saa hizi na si vitu geni, na mimi si support, lakini hata sisi tumefanyiwa na hii mambo ya Homa Bay, si venye watu wamechukua. Sifuna hana shida yoyote, hapana. Ili ilikuwa ni yetu tu ya Wajaluo, ilikuwa ni vita yetu. Sifuna wewe haukukuwa kwa hiyo maneno, ilikuwa tu ni Babu Orengo na watu wa Homa Bay. Wewe ulikuwa others, wewe ulikuja tu juu tungekuwa tunakutaka tungekuchukua. Hatukuwa na haja na wewe, tulikuwa na haja na Orengo. Yeye ndiye ametuzi kila mara kuongea Wanga. Mimi si supporter wa Wanga, lakini Wanga wewe ni mwanamke and a half. Umetesa wanaume, kila mtu wakishika microphone Wanga, wakishika microphone Wanga. Hey, na ni mwanamke. Sasa mnasema ati ni mama, na hiyo mama anafanya mulali. Wanga umekosa tu kitu moja tu peke yake. Wewe ni uko sawa. Homa Bay tu ulikataa waingi. Na mpaka saa hii watu walinda mwananchi wote wapumi wako na homa wote. Tulisema hamutakimbia kwa lami na wako kimbia kwa barabara ya matope. Kila mtu sasa ni homa apumui.
Alikuja Homa Bay. Barabara ni Ruto alijenga. Ruto alisema barabara yake Linda Mwananchi wasiendeshe gari, asione airport hiyo ni ya inaitwa aje? Kabunde ni ya Ruto. Alisema hataki kuona Linda Mwananchi hapo. Feri Wanga kafunga. Sasa waliingia na hii inaitwa aje? Hii port hii ni ndogo hii. Moja ya watu 15, watu 15, watu 15 mpaka Homa Bay. So mlifanya vitu zote mlifanya. Faida ni nini? Faida ni kifo, ni watu wetu wamefanya nini? Wamekufa. Nyinyi hamjaumia. Na mulileta nini? Mulileta nini Homa Bay? Mulileta nini Homa Bay? So hata mfanye nini, sisi kwetu ni two term na tuta change. Watu wa Homa Bay tuta change. Hii mambo ya vita kila mara tunapigana, tutaona venye tunatoa. Wacha niingie kwa mambo ya William Samoei Ruto. Mimi ni mtu wa two term na support two term na reason. I think kila mtu anajua William Samoei Ruto anafanya kazi. Na saa hii Ruto anaita watu State House kila siku. Kila siku Ruto anaita watu. Kila siku Ruto anaita watu. Jana ilikuwa na madaktari. William Samoei Ruto umesahau tu watu moja tu. Tengeneza siku ya waizi. Ila tena waizi State House. Hii mambo ya kuleta hii wamesema ati mwizi siku yake ni 40. Ruto uko na power. Toa hii 40, waizi wanalia zaidi. Hii si 40 ni kidogo, wanakufa sana. Ite waizi, hii katiba ichange. Siku ya mwizi ikiwa ni 80. Hata mlichange mkasema Kibaki alichange yake ikasema ni 2030. Wewe pia 2030 waizi wamekufa sana. Ukachange ukaleta yako 2060. Tutakuwa so itakuwa tumekaa sana. So Ruto umeita watu yote. Hujaita watu hoteli bado. Ruto ita hoteli wakuje, wastima mkae tayari. Mutaenda State House. Kila muda ikuje State House ID umevote. Waende State House. Watu wanafanya kwa hoteli next ni nyinyi. So William Ruto, kama wewe hautaenda State House, wewe si Mkenya. Mimi nimeenda. Nishakojoa State House hata mimi. So kama utaenda time yako bado. Watu wa media, hata nyinyi Ruto atengeneza siku yenu tu. Kama watu wa media, watu wa mjengo, watu wa mkono tu, wale wanalipa 600. Kuna siku yenyu Ruto atawaita. So Ruto wa hizi wamecomplain sana. 40 ni kidogo. Change iende mpaka 80 ndio watakuwa naishi miaka mingi. 80 40 inaenda haraka sana. Na mwisho nikimalizia, William Samoei Ruto term ni mbili, na ningependa kuambia hizi bunge zote tuko na mkutano kubwa sana. Tuko na mkutano za bunge zote Nairobi. Tutakuwa na hiyo meeting hapa Jacaranda. So tunasema hizi bunge zote tutatoa watu wawili wawili. Tutakutana hapa tuongee. Bunge la wananchi tunaongea mambo yetu. Na hata sisi ndo tunaongea. Kuna wabunge wengine wako huko wanalipwa na hata hawajaiongea. Na mimi ni mbunge mwenye silipwi na najulikana kumliko. So sisi pia tumeamua kama bunge la wananchi zote tukae chini, to meet na tuongee na tuangalie a way forward. Juu sisi pia role yenye tunacheza ni kubwa. Asanteni sana bana, mimi nimechoka sana.